Wewe ndio unaona mtu na 10,000, wewe hujaona mtu ameshika 10,000 Saturday, Sunday hayuko church. Gayeni. Ukimpigia simu kama pastor ama uulize Sunday nyingine alikuwa wapi, akikuja umuulize last Sunday ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa my mom. Kwa nini huko unaenda mbeleni? Ndonete 10,000 muhunjia ndaiga ngakeithia mami Sunday. Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, simama imara. Na Mungu anaomba, anasema usimame imara sababu nimekuambia, angalia, dini hakuna mahali itakupeleka. Msimamo wako ndio unakusaidia. Msimamo kuja mashida, kuja mauzito wa Virginia, kuja nini rĩu toyo ule msimama juu muniere musikie. Huu nendete muthuri ũyũ mũno. Mzee huyu isipokuwa ni Jehova alisimama maishani mwake. Angalia, saini appointed pastor hapa, kuna miaka ilikuweko, kuna mroho, kuna mtu alikuwa anamtafuta huyu unaona hapa. Na alikuwa anamuita amfanye pastor kwake kanisani, ati mimi nimemchelewesha sana. Na hiyo mtu nashukuru sababu hakuwaki duniani. Aliharibu, alikuwa haribu maisha ya wengi. Ama nadanganya? Alikuwa anatafutwa afanywe na aondolewe mikononi mwa Pastor Njoroge. Sijui alikuwa ameambiwa mambo magani na akaongeleshwa sana na akasikiliza. Alisikiliza na ni vyema kusikiliza, lakini kata kauli na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni pastor hapa. Hiyo jambo ilikuwa, lakini wakati wake huko ilikuwa ni roho ya kumaliza. Haleluya. Wewe hapo uko katika hili shina na uko na kitu ndani yako, jihadhari mambo ya duniani. Kufika mahali Mungu anataka utang'ang'ana, tena niba mtu hung'ang'ana. Ĩndĩ kira uko na ũkĩhonio. Ngai ũcio wakuhonirie gũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo gĩaku. No wanja gũthiĩ na gũkũ na kwĩbatie Emmanuel. Anajua huwa anafaa kuwa Emmanuel na kutulia na kuvumilia na kunigojea. Rĩu ningĩ agĩũka araũkora ndarakuona, atapea neighbor. Na unapotoka kwa Mungu, maandiko inasema zile pepo zote ulifukuziwa. By the way, watu wajuage. Zile pepo zote unafukuziwa kwa magonjwa, malaana, madaimono, unafukuziwa, alafu lazima umfuate Yesu for security. Unapo ombewa hapa upone, ufanye deliverance, ufanye mambo hiyo, alafu uconnect na Mungu. Siku moja umwache. Maandiko inasema Luke 11:24. Roho hiyo ama hiyo pepo inakaa endaga ikifukuzwa inaendaga mahali kwa jangwa, inakaa mahali hakuna maji, lakini nakujaga kila saa na dakika kuangalia ile nyumba nilifukuzwa iko namna. Ikikuta ulitoka nje ya wema wa Mungu na nje ile madhabahu alikuamuru ukaage pale, hiyo roho itarudi na kabla irudi yenyewe itaendea ingine saba sifike nane. Maisha hiyo mtu, maandiko inasema inakuwa mabaya kuliko mbele. Tero nipa elewa hivyo. Tero nipa kuponywa sio mchezo. Ndugu mwire kuhonio to uguo. Hebu fungua Luka ndio tuendelee na tumalizie. Luke, nani ako na kitabu ya Luke? Nani anaona Luka mahali? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukupa neno la hekima. Haleluya. Kwa nini tuna Luke what? Nizoroge Luke 11:24. Inasikiliza hapa ile mapepo tunafukuzaga hapa Thursday. When hata leo yenye itaondoka sababu kuna watu wataponywa leo. Haleluya. Unapoponywa maandiko inasema hivi 24, Luke 11:24 inasema hivi: pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahala pa kupumzika. Asipoona husema, na turudi nyumba yangu niliyotoka. Hapo afikapo akaiona imefagiliwa na kupambwa. Ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na hukaa huko, na mtu huyu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwa. Tell your neighbor, get that. Sikwambii utulie kanisani ya Mungu ndio unisaidie na kitu fulani. Nakwambia utulie for security. Otherwise shida yote ulirudiwa, ulifukusiwa na ikaondoka kwako, no inakaaga ikikutafuta. The moment utakuwa disconnected na madhabahu, no igoka na gukahĩtana gũkĩra mbere. Na njĩra nguhĩ ũngĩona mũndũ arĩ kanitha ĩno, ararĩ mwathĩki, mũki kanitha wega, nĩ anjia gũtiga gũka kanitha wega na ndarĩ na gĩtũmi kĩiganu. Huyo ni threat kwako. Tell your neighbor ni threat. Simsalimie mwambie ni threat.
Na haswa viongozi na unaonaga maeroda, maservant, whoever, maevangelist, hao wamekaribia mchungaji. Ukiona mtu kutii Mungu ni shida, ako kanisa akitaka, wakati mwingine ako saa tatu hayuko mbili. Haleluya. Anaweza kuwa kanisa zingine na hana ruhusa, ni threat kwako. Tell your neighbor ni threat. Ah, ndugu aithe mwire ni threat. Nwe niĩ ndĩ mũnabii ndeithagia andũ ma. Nilisema Sunday kwa hii kanisa, ukisikia nikisema jambo ila liko ama linakuja. Nikasema hii kanisa mtu akikuwa na roho ya kujaribu kutoa kama mshirika kamoja, ndio atajua Mungu wa Pastor Njoroge ni nani. Tell your neighbor, wewe umelindwa sana. Msalimie mwambie wewe umelindwa sana. Hii kanisa kutoka Monday kesho tunakuaga busy hadi Saturday. It's a full time. Hakuna mtu ambaye kuja hapa akaniambia kuna shida fulani nikakosa kumuombea. Kwa nini usurure? Ule ya neighbor, kusurura ni kwa nini hata wapi? Muulize kusurura ni kwa kazi gani? Simsalimie mwambie tulia. Haleluya. Siupigie Yesu makofi mazuri mpaka hapo tumefika. Tukate imara ndio wema Mungu zidi kuoneka na ndio pepo zote zikae mbali na watu wa Mungu. Waweze kuenea na kuzaa matunda. Sema Jehova.
Ya Jehova.
Eh.
Yaliria kyo.
Niguo.
Imana linete kyo elevation Jehova.
Eh.
Yana livaina kulinete kyo Jehova.
Eh.
Jehova takirivazaya kyo master Jehova.
Eh. Niguo.
Wakiridesheni ya kyo.
Niguo.
Waivaina kulidesheni ya kulivazaya Jehova.
Eh.
Jehova
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si bora ni kutii neno la Jehova. Si mnahubiria kwa hapa kabisa na mnapewa neno la Jehova. Mungu anasema hakuna lingine ni kutii neno la Jehova na kufanya kama venye maandiko inasema. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2 tumeambiwa usikuwe mtu wa kuongea sana. Tell your neighbor usikuwe mtu wa kuongea sana. Hata sio maandiko watu kuongea sana. It is not biblical. Hata Mungu mwenyewe hakuwa anaongea sana. Mungu mwenyewe alikuwa na Ibrahimu, chukua mwana wako ukaniinulie ibada. Mmoja wapo wa mlima nitakao ananyamaza. Kwa hivyo watu wa Mungu hawaongeagi sana. Haleluya. Tena neighbor fupisha maneno. Haya, msalimie kwa mwambie fupisha maneno. Ni fupisha maneno yako wakati unaongea hata nyumbani, usiongee tu mbele ya mzee ovyo ovyo maneno 20. Hapana, ongea na heshima. Okay, hata kwa business everywhere, usikuwe mtu wa kuongea sana. Wakati mwingine ukisikia kuongea, tembea peke yako kwa ajili hiyo maneno hiyo favorite yetu. Haleluya. Mkono wa Mungu utaoneka. Eh, Jehova.
ya Jehova.
Niguo.
Dainyalidesheni kyo Jehova.
Eh.
Ndeta master dia.
Eh.
Ya Jehova.
Eh.
I Jehova.
Niguo. Kanisa la Mungu liko kiridia. Kanisa la Mungu iko na nguvu ya ajabu, wema wa ajabu mwingi. Bwana asifiwe. Siwaambie nipa tunaenda mbali. Ha, msalimie mwambie tunaenda mbali sababu ya Jehova. Eh, ya.
Iya master Jehovah Q.
Eh. Eh.
Iya master Iya Q.
Niguo. Eh.
Iya master Jehovah.
Niguo. Eh, Bwana Yesu asifiwe. Tunapo okay, ni Mungu anasema ya kwamba ameona kunyenyekea kwa watu wengi ndani ya hii kanisa. Kuna unyenyekevu umekuwa mwingi tena zaidi, kunyenyekea na kutii tena zaidi. Naye Mungu anakuambia wewe ambao ni mnyenyekevu na umekuwa mtiifu, unaambiwa pokea nguvu ya ajabu kwako, kwa boma yako, kwa maisha. Haleluya. Wewe shangilia Bwana sababu hiyo jambo ya muhimu hivyo. Unapoambiwa pokea nguvu ya ajabu, ni nguvu ya pesa, ya amani, chochote hakuna, upokee nguvu ya hiyo kitu. Umeongezwa mafuta mapya. Haleluya. Eh, Jehova.
Iya master Jehovah Q master.
Eh. Eh.
Iya master Jehovah Q.
Eh. Eh.
Iya master Jehovah
Eh. Wewe Bwana asifiwe. Wewe ambao umekuwa katika hali ya kukimbizwa na maroho fulani na mambo fulani wa fulani ambayo si ya kiungu, kukimbizwa huko kwote kumefika mwisho siku ya leo. In the name of Jesus. Eh, Lydia.
Iya Jehovah.
Eh.
Iya master Jehovah Q master.
Eh. Eh.
Iya master Iya master Jehovah Q.
Niguo. Eh. Niguo.
Iya master
Eh. Eh, Bwana Yesu asifiwe. Hata okay, sio tu watu kukimbizwa, hata hii madhabahu kuna maroho imekuwa ikikibisa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna maroho imekuwa ikijua mahali tunaelekea na kwenye tumetoka na haswa kwenye tunaelekea. Tuliambiwa juzi kuna watu wamekuwa wakikaa chini sababu ya shina lake Jehova. Mungu anasema shina lake mambo haibadiliki, mambo lazima iende venye amesema iwe, na shina la Mungu lazima lipanuke. Tena neighbor hakubadiliki, lazima lipanuke. Hey, msalimie hiyo neighbor hivi, mwambie hakubadiliki, lazima lipanuke. Sijui ama watu wa Mungu mmejua kitu kimoja nyinyi. Sijui ama mmejua kitu kimoja. Ukiona shina la Mungu kanisa kama hili halipanuki, haliendelei, even your life is in danger.
Wachungaji wengine hawamwambiagi hivyo. Ukiona kanisa ndio ina qualify hata kwako nyumbani kusimame vizuri. Boma isimame vizuri na maboto iwe mazuri. Madhabahu ndio kila. Kwa hivyo ukiwa connected na madhabahu, madhabahu hiyo lazima uangalie inaenea ama haienei. Madhabahu ya Jehova lazima ienee, ndio maisha ya watu iqualify kuenea maisha. Jehova. Niguo. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa na Jehova hii madhabahu ameizingira tena zaidi, na venye huaga imewekwa Mungu anafurahiaga. Bwana asifiwe. Kuna watu wanajiuliza kwa nini pafungwe na kufuli, panafaa hivyo. Hii ni madhabahu na ni madhabahu ambayo iko hiyo level na lazima iheshimi. Wewe unatabikaga kwa nini nafungagwa? Usijaribu kurukia juu. Tena usikwenda kana tise kurugara iguru. Wira ukore hinge unyite giti ukinyange. Si wamefunga hii nikanyange niruke. We. Bwana asifiwe. Haleluya. Imezingirwa hivyo, inafungagwa namna hiyo sababu ya Mwenyezi Mungu, na Mungu anasema ya kwamba anakuja kuipa utukufu wa ajabu tena zaidi. Ako jiani na Mungu anasema kuna utukufu unakuja kuvalishwa madhabahu tena zaidi. Jehova. Niguo. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni kusema anasema ya kwamba madhabahu yake inakuja kumeremeta. Na amesaini kumeremeta kwake na njia ya ajabu. Si unaona venye imekuwa imewekwa. Na mimi ndio naambiaga wa mama, hiyo nyumba unakaaga wewe mwenyewe kwako hata kama umekoboa, unaiwekaga namna ni single room, sikatai. Unaiwekaga namna gani? Sasa hii tuseme usitutangulie, lakini tuseme tutume watu watatu kwa hii kanisa waende kwako nyumbani, watakuta nyumba umeweka namna gani? Yaani upeane funguo na usiende kuendwe, kufunguliwe, kuangaliwe venye umeacha hiyo nyumba. Uliza hiyo neighbor, tunaweza kuta nini? Muulize tunaweza kuta nini kwako? Tamuulie toke koraki. Kwa meza tunaweza kuta nini? Chini ya meza ya table room. Sufuria ya jana jioni iko na ugali, ile maji ya ugali na masukuma, na uko ready kumwaga kwa neighbor nje. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tutafanya practical. One day tutafanya practical. Eni wa Eric. Siku moja wajuru tutafanya practical. Siku wajuru siku moja tutafanya practical, tutafanya practical mzuri. Tutanyang'anya mtu funguo ya kwake na tuende tumwambie wewe kaa chini kanisani. Unajua kwa nini watu wengine tunaombea kanisa waponi? Kuna watu tunaweza ombea hapa kanisani hawaponi. Ukiona mtu haponi kanisani, deliverance kila kitu, mafuta kila kitu. Sasa hiyo mtu omba Mungu tu akuwezesha kutembea kwake bila yeye kujua. Enda tu mkute nje. Ama masaa ya saa 9 wakati unajua amekula lunch, amerelax pale. Enda uingie na usimwambie unaenda. Bora uende mkiwa watatu. Juu utaenda Mungu atakwambia tu kwa nini huyu haponi. Haleluya. Utakuta kijana ya okay, kuna wengine utakuta nyumba yao haijaoshwa siku tatu. Haleluya. Nini? Kuna ingine kikombe ya asubuhi ilikunywa uji utaikuta hapo kwa mlango, niwe pasta utaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ingine utakuta ukuta zao ziko na matope imejishikilia kule. Ama mwingine mafia katoto kadogo imetangulia mzee. Ale huyu mtoto kidogo unakuta kamekunia karibu na kiti pale, ukienda unaikuta pale. Ndio sababu unakuta mtu hapo. Unajua ninapoongea hivyo mimi najua kuna mtu anajiona yeye mwenyewe, kwa nini haponi? Kwa nini maisha ibadiliki? Uze hiyo ndipo unajiona wewe. Unajua kuna mtu hapa tuseme mama, unaweza shindwa kwa nini maisha ibadilikagi, kwa nini maisha sio mazuri. Ukienda kwake masaa fulani usikie ukiwa nje ya gate. Ng'ombe hii. He, ukaigua tarĩ kanua ka nyina ũrĩa no ũkahĩtia tondũ nĩ mũhonoku. Jinga. Hii ingine ni nini? Wanaitanaga nini ingine? Rĩu agatũroragia atĩrĩ, ĩ ng'ania agakũhona nĩkĩ? Ũguo nĩ gĩkoro thĩna inene gĩkoro gĩkoro gĩkorwo wĩna nyau na Jesũ haha. Matukana ũgũikara atĩa? We unikia mtu anaitana pusi, ng'ombe, punda.
Hiyo maneno iko wapi mpaka ubwa? Inakuwaga wapi? Kwa roho. Makoragwo ngoro maundu macio. Uta imagine wa Stella turenda Jesu amuhonie, no Jesu kana neighbor wake nĩ nyau na ng'ombe. Ngoro-inĩ neighbor ni pusi, ng'ombe na takataka zile za kule Dandora. Huyo mtu anaweza pona? Huyo mtu anaweza pona? Tuongeeni ukweli, huyo mtu anaweza pona? Haleluya. Uliza hiyo neighbor kama kuna mahali ameona amekuwa akikosea. Kupea mzee chakula, mzee anafika saa 3 usiku, saa 4 ulikuwa umelala kiasi, akifika chakula imepoa, ni baridi, na unamwekea hivyo hivyo, na unamwambia mzee karibu chakula, akikwambia ni baridi. Alafu mama anaweza uliza mzee, unataka nifanye nini? Mzee huyu mama hawezi pona. Unauliza mzee, unataka nifanye nini? Si niwagize kazi umchemshie. Na mama mzuri ni mwenye anakaaga chini, mzee anamaliza kukula chakula. Haleluya. Tori gikania etagĩrĩrwo arĩkie kũrĩa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanayuthi wengine tunakuwaga nao, lakini wa kanisa yetu hawakaagi hivyo. Mwanayuthi yeyote yule akijua kuna kijana ambao wako na urafiki na namsupportigi na airtime, wewe huwezi pona. Wewe ni kijana wa hii kanisa, kuna kasichana mahali hamujaoana officially kwa kanisa na harusi takatifu, unasapoti kasichana, wewe ni kijana, unasapoti kasichana, unakase, wanasemaga ni safe na 50 itakuwa na siengi. Ni save na chwani, nataka credo niongee na my mom. Wewe kijana ukiamua kusapoti msichana ambao haujaoa na 50 bob ama bao, wewe hata tukukanyage na miguu. Haleluya. Tena neighbor elewa hivyo. Hata msichana ukijua kuna kijana kana kutumianga kamia. Kamia. Hata ufanye nini kwa hii kanisa hakutabadilika. Bwana asifiwe. Ama wewe ni msichana uko form 2 na kuna kijana ako form 4 anakuambiaga, anakuonaga nasikia paralyzing. Haleluya. Uko form 2, form 1, hata pengine shule ikifungwa ulihagiwa mara thate na ikaambia aki ni tutagojeana wewe tutaoana na mtu wa form 1, mtu ako form 1 ati waahidiana na mwingine ako form 2 ati wataoana siku moja. Si ni maongo tupu na kukula na kule kwa mapesa na maisha mabaya. Bwana asifiwe. Hiyo mambo yote tujihadhari. Tero neighbor tujihadhari yoyote. Ni mnabii nakwambia ukweli. Lazima ujihadhari. Mzee mwema kabisa akipea mama yake bibi 500. Mzee mwema kabisa ameokoka. Akipea bibi 500 asubuhi, anavaa kujua chiji hakuna. Haleluya. Mutumia no kimwe na 500. Alafu change jioni iko wapi? Usoke leo 15 na wewe. Upe 15 bob na uchukue. Hapana, mzee anapopea bibi pesa nielewe hata kama walifanya bibi alikuwa amefanya mahesabu gani. Kuna mambo mengine ya bibi haiwezi andikwa kwa karatasi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo change bibi wao wanaweka. Nimewapea ruhusa kutoka mbinguni in the name of Bwana Yesu asifiwe. No heagwo pia wewe mama ambao upeagwi pesa sipokee kutoka leo in the name of Jesus. Wewe unapewa na unahisi uko na tumamia kwa nyumba. Tena hatuna matumizi. Sema Jehova. Niguo. Bwana Yesu asifiwe. Mwangaza wake umejaa katika jina lake Jehova. Na mwangaza wake ukiwa lazima tujue mambo mengi. Bwana asifiwe. Hivyo kuna mkono wa Mungu kwa juu shina na nguvu zake pia, na tutaenda mbali sababu ya Mwenyezi Mungu. Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mafuta inaguswa. Mimi nabebaga mafuta na bagi yangu. Na tafadhali wewe ufai kuwa na mafuta. Kuna watu ambao wanaendaga kwa supermarket kununua mafuta ya anointing na ni washirika, ati mtu anaombea anointing kitu fulani. Wewe nikuulize swali. Unaombea mafuta, una anointing nayo. Is it possible? Wasijai. Mtu ehoere maguta, mtu achukue mafuta kwa supermarket, aombe na atumie yeye.
Boma yako we huwezi ibariki wenye unafikiria. Lazima we ubarikiwe ndio ukabariki bo. Bwana asifiwe. Ile mafuta yangu unaniona niko nayo pale inatokaga bali, inaombeagwa na makuhani wenye wanafaa kuiombea, na ni mafuta takatifu. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema anafurahiki wakati wote na itumiaga. Haleluya. Hivyo ni mafuta imebariki. Jehova. Niguo. Hivyo hii mafuta wote wanapakagwa wakiwa wamejisikia na wakiwa wako ndani ya Mungu na wana lingine, lazima iwasaidie maisha. Hiyo sababu unasikia kanisa iko na miujiza mingi. Miujiza inatokanaga na mambo hiyo yote tunaponyenyekea. Jehova. Niguo. Bwana asifiwe. Hivyo hii kanisa tumepewa nguvu nyingi tena zaidi na tuna mamlaka ya kufanya mambo mengi. Bwana asifiwe. Mungu anaendaga akipeana mamlaka moja na igi. Si nimekwambia mambo ni pole pole. Tunabaka tukipewa mamlaka. Kuna mamlaka tuko nayo tuifanyize kazi. Hata wewe kama mshirika evangelist nani, kuna mamlaka umepewa, ifanyize kazi na utakatifu na uamini. Jehova. Kuna mambo iko ndani hiyo kitabu na ni mazuri. Hilo sio umuthi kwina ũhoro gũkũ. Ndugeithio mwĩre leo kuna mambo. Today kuna mambo. Si unaona imeshikwa hiyo kitabu. Iko na mambo ya watu wa Mungu mazuri. Bwana asifiwe. Ya watu wa Mungu na haswa leaders, ni sababu msi Mungu anawapenda nyote na nataka muende mbali na muwe na msimamo wa aja. Jehova. Iya. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, ni vizuri kutegaka masikio vizuri kwa hii kanisa. Mambo yote tuwe tunasikia. Kuna watu hii kanisa, we lazima uelewe hivyo, tuwe tunaisikia. Angalia, mimi kuna mambo nasemaga kwa madhabahu. Ukisikia nimesema kitu na kuaga ninajua venye nasema. Kwa hivyo kikisemwa kitu hapa ama kutakaswe mambo hapa, inatakasagwa Mungu akisikia na akiwa anajua. Haleluya. Unaposikia tunafaa kufanya hivi, we usifanye mambo yako. Tunafaa kufanya hivi, fanya venye Mungu anasema. Ni sababu Mungu ameachilia nguvu zake na mamlaka yake. Kwa hivyo ni vyema tuende tukijua mambo mengi. Na leo utajua mengi kabla utoke hapa, haswa leaders. Hey Jehova. Niguo. Niguo Mwathani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo madhabahu inaporembeshwa na inapokuja kufishwa utakatifu, nini ingine, neema ingine na kurembeshwa upya, pia Mungu anasema hizo vitambaa vitawekwa vingine vya aja na Mungu atapeana. Tena ya neighbor, Mungu atapeana. Si Mungu ni mwaminifu, atapeana kila kitu. Jehova.
Yeah, Jehovah. Yeah, Jehovah. Yeah, Master. Jehovah.
Bwana asifiwe. New Pastor Rusi anaambiwa kwamba hapo amefika ni Mungu na kutoka rudi kanisani roho yake imekuwa na furaha kubwa. Bwana asifiwe. Hii ni furaha na kujiandaa kibarua. Tena ya neighbor, kibarua. Ile kibarua iko mbele yake. Unajua kuna wakati ametulia sana. Inamngojea kwanza revival yenye iko njiani, kibarua ni kikubwa. Kikubwa. Ni na mambo ya boma lazima aongee mambo ya boma sana. Haleluya. Ni na naambiwa azidi kunyenyekea hivyo amenyenyekea kwa Mungu na naambiwa kazi yake ni mingi mbeleni katika hili shina. Haleluya. Sema Jehova.
Yeah, Master. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo naambiwa unapozidi kunyenyekea kuna kumeremeta zaidi mbele yako. Bwana asifiwe. Na kuna kutukuzwa na Mungu zaidi mbele yake. Kwa hivyo anaambiwa ni kunyenyekea tu, bora na kutii.
Yeah, Master Jehovah.
Jehova.
Yeah, Q. Yeah, Master.
Bora ni kusikia sauti. Unasikia mwenye wewe, acha unaona mahali umeguswa. Umeambiwa aje hivi. Uthikirie Ngai pi? Kusikia Mungu kabi. Tunapomsikia Mungu na unapomsikia Mungu, si mambo itazidi kubadilika na mambo itazidi kuwa mazuri. Jehova. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatuko ile level tulizoea ama tulitokelezea hii kanisa ilipokuwa inaanza. Mungu ametuweka level nyingine juu tena zaidi. Bwana asifiwe. Bora ni kujua level, sio mtu mwingine anayekagwa, ni wewe na huyo mwingine, ni kutulia kwa Mungu, sababu mapenzi ya Mungu ni tuende ba ama makusudi yake ni tuende bali. Bwana asifiwe. Wema wake mkubwa na haja yake ni tufike bali. Jehova. Na sisi sote tunaambiwa bora ni kufunga masikio ya mwili, tufungue ya roho. Ni nini namalizaga watu? Ni masikio ya mwili. Masikio ya mwili usikiaga mwili? Ama hujaijua? Ni masikio gani nasikiaga masengenyo?
Bwana asifiwe. Si ni masikio ya mwili? Unapofunga ya mwili usikie ya roho, lazima maisha ibadilike. Jehova. Niguo Mwathani. Bwana asifiwe. Hivyo kuna kibali Mungu ametuongezea siku ya leo. Wewe uko na kipawa yote ile ya gift ya Mungu, Mungu amekuongeza neema jipya kwa hiyo kitu uko nacho. Jehova. Niguo. Niguo. Bwana asifiwe. Ni wengi watakuja katika hili shina, na wanapokuja haja ya Mungu haja ya Jehova ni wasaidii. Tell your neighbor watakuja wengi sana. Wanapokuja haja kubwa ni wasaidii. Haleluya. Sipigie Mungu makofi mazuri na ushangilie. Asante sana Joshua, barikiwa.